Mwaka wa 6 ukisoma katika historia ya tarikh unaitwa ni Amur Rasail. Ni mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiandika barua kuwapelekea watawala wa nchi zao. Anaandika barua hii na kwenda kwa rais wa Kenya kwa mfano, barua hii na kwenda kwa kiongozi wa Uganda. Aliwaandikia barua wafalme watawala wengi wa nchi zao, lakini malengo ya barua hizo ni kuwalingania kuingia katika dini ya Uislamu. Mmoja katika walioandikiwa barua alikuwa akiitwa bwana mmoja anaitwa Thumama ibni Uthalin al-Hanafi. Bwana Thumama alivyoipata barua ya Mtume Muhammad, tena alikuwa ni mfalme katika nchi ya Yamaamah, alikuwa ni qailun min aqyali al-Arab. Ukisikia qailun ni mtu ambaye haipingwi kauli yake, akiongea hakuna wa kubadilisha. Alivyoipokea ile barua Thumama aliipokea kwa dharau na aliipokea kwa kiburi, lakini pia aliahidi kwamba kwa barua hii nitamuua huyu Muhammad na nitawaua sahaba wa Muhammad. Kiburi tu. Na kweli alifanikiwa. Hakuna katika watu wakati huo walifanikiwa kuwaua sahaba wengi kwa mkono wao zaidi ya Thumama ibni Uthali al-Hanafi. Aliwaua Waislamu wengi sana, mpaka ikafika wakati Bwana Mtume Muhammad akatangaza kwamba popote atapoonekana Thumama wawe akatwe kichwa chake. Watu wakawa hawalali, wanamtafuta Thumama ibni Uthali. Ikatokea siku miongoni mwa masiku Bwana Thumama anakwenda ziara ya Umra. Umra ilikuwepo tokea wakati huo kwa dini zao, lakini si kwa ziara hii, si kwa dini hii ya Mtume Muhammad. Hata wao walikuwa wanakwenda katika umra zao. Thumama katoka katika nchi yake anakuja ibada ya umra, lakini kwamba haji kumwabudu Mungu na Mtume Muhammad, anakuja kufanya ibada zao za masanamu. Akaingia katika mikono ya Waislamu, akakamatwa Thumama, akaenda akafungwa katika kiguzo karibu na msikiti wa Mtume Muhammad. Lakini walivyomkamata askari wa Mtume, lakini mtu ambaye ametoa ahadi kwamba yuko tayari kumuua Mtume Muhammad. Kilichoendelea, Thumama akapewa kila kitu kinachostahiki kupewa mgeni. Siku ya pili Bwana Mtume Muhammad anakuja, akiwa yuko pale pale, kijana yule hajafunguliwa, anamuuliza, ma bika ya Thumama, unasemaje Thumama? Ukiniua utakuwa umemuua mtu mwenye damu anayestahiki kuuawa, wala sitakulaumu. Lakini wa in tun'im, ukinisamehe, lugha fasaha wa in tun'im tun'im ala shakirin, huyo unayemsamehe anajua kushukuru, one day utaona utu wangu. Lakini wa in kunta turidu malan, ikiwa labda shida yako unataka mipango fulani ya tisa, unataka fedha, sal tuta mashita, sema unataka ngapi nikuandikie cheki upewe. Huyu ni rais katika nchi yake, ana uwezo wa kusema leteni kiasi kadha, apewe Muhammad ibn Abdullah. Mtume akasema hapana, yote hayo unayosema mimi sina haja nayo. Mtume akaondoka. Siku ya pili akaja, sali lile lile alimuuliza, majibu yakawa yale yale. Siku ya tatu Mtume anakuja anamuuliza tena, majibu yale yale, sali lilikuwa ni lile lile. Kisha Mtume akatoa amri, mwacheni Thumama aende zake. Thumama anaondoka pale, aamini, anakwenda akafika sehemu panaitwa Nakhlan. Alipofika pale kuna kisima kama kilomita 10-15 kutoka Madina mpaka unafika Nakhlan. Akashuka katika mnyama wake, akajitaharisha, akafanya mambo yake, kisha akarudi tena huku huku alikotoka kwa Mtume Muhammad. Alipofika akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Msamaha wa Mtume umemfanya Thumama aingie katika Uislamu. Alipotulia kidogo, Thumama anasema maneno mazito, akamwambia wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhika, Wallahi ya Rasulullah, ilikuwa hakuna sura ninayoichukia katika dunia hii zaidi ninavyoichukia sura yako wewe, lakini kuanzia sasa faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, kuanzia sasa hakuna sura ninayoipenda zaidi ya sura yako Muhammad ibn Abdullah. Akaongeza tena akasema, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi baladun abghadha ilayya min baladika, ilikuwa hakuna mji ninaouchukia kuliko ni hii Maka na Madina, lakini kuanzia leo hakuna mji ninaoupenda kuliko mji wako ya Rasulullah. Lakini kisha akamalizia akasema, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi dinun abghadha ilayya min dinika, ilikuwa hakuna dini nisiyoipenda kuliko Uislamu, lakini kuanzia sasa hakuna dini ninayoipenda zaidi ya huu Uislamu. Ilikuwa hakuna dini ninayoichukia kuliko Uislamu, lakini kuanzia leo hakuna dini ninayoipenda zaidi ya dini ya Uislamu. Kisha akamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, laqad asabtu kathiran min ashabik, nimeua sahaba wako wengi sana ya Rasul. Huku analia, anatokwa na machozi Thumama, anamwambia ya Rasulullah, nimeua sahaba wako wengi, niamrishe nifanye nini? Niko tayari, hata ukiniambia nijiue niko tayari. Mtume anamwambia la tathriba alaika alyawm yaghfiru Allahu lak, hauna lawama, hauna kuadhibiwa, Allah amekusamehe kuanzia sasa mpaka kesho siku ya Kiyama. Kisha akamsomea aya ya 70 katika Suratul Furqan. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu alivyoeleza watu wa motoni, adhabu zao, sifa zao, matendo yao, kisha akasema illa man taba, isipokuwa atakayetubu, wa amana, akamwamini Allah, wa amila amalan saliha, akafanya matendo mema, faulaika, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, sio anafuta, Mungu anabadilisha. Tena yubaddil ni present continuous tense, wazungu wanasema kuanzia sasa hivi, sio mpaka afe. Ukitubu kikweli kweli, ukajutia ulioyafanya, ukamwambia Allah nabadilika sasa, zile dhambi zako, zile zinaa zako, zile dhuluma zako, zile kashfa zako, ule unafiki wako wa miaka 30 wote, Allah anaubadilisha unakuwa ni thawabu. Angalia ihsani ya Mungu namna gani ilivyo kwetu. Yaani sawa sawa mtu leo amekuibia milioni 1, kesho kutwa akakufuata, bwana ile pesa niliiba mimi lakini nishatumia, ukampa ya pili ukamwambia chukua na hii katumie tena. Yaani ndio mfano wake huo. Allah atujalie katika waja wake wema wenye kuyasikiliza haya na kuyafuata.